Nilipo ni nyumbani kwa Sheikh Muhiddin Ahmad Khamis, wengi humwita jina la Maalim Siasa. Nipo naye akiwa kama ni mwenyekiti wa taasisi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, taasisi ambayo aliweza kusafiri naye Hajjat almarhum Akiba Rajab Ramadhan. Pia nitaweza kuzungumza na Somoya ambaye pia ameambatana naye, halikadhalika vivyo hivyo jina lake anaitwa Akiba. Hapa nitaingia ndani kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa taasisi hii kuweza kujua kinaga ubaga kitu gani ambacho kiliweza kujiri mara kufika kule Saudi Arabia kutekeleza ibada ya hija. Hapa ni nyumbani kwake, karibu.
Qala Allah tabaraka wa taala, kullu nafsin dhaikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq kullu shay'in halikun illa wajha lahu alhukmu wa ilayhi turja'un kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun.
Na mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, Fahari Zanzibar, kumbuka hii ni sehemu ya tatu kama tulivyokujuvya huko nyuma, sehemu ya kwanza kadhalika sehemu ya pili, na hii ni sehemu ya tatu ambapo leo nitakuwa na mwenyekiti mkuu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, ambapo hapa tupo Almadrasatul Qadiriya Bububu Kijichi, ambapo hapa ndipo anapatikana Sheikh Muhiddin Ahmad Khamis, wengi humjua kama ni Maalim Siasa. Maalim Siasa yeye ni mmoja kati ya viongozi wakuu kama ni mwenyekiti pia wa Ahlus Sunna wal Jamaa, ambapo almarhum Hajjat Bi Akiba Rajab Ramadhan ndiye ameweza kuongozana naye hadi kuweza kufikia kumstiri kule nchini Saudi Arabia akiwa amemaliza kutekeleza ibada yake ya hija. Hapa tutajua kinagobaga kile ambacho kiliendelea mara baada ya kufika Saudi Arabia kutekeleza ibada yake ya hija, halikadhalika mara baada ya kufika kule namna ya utekelezaji wake pia wa ibada yake, halikadhalika hadi kufikia ile hali ya maradhi mpaka kuweza kufariki kwake. Naam, Maalim Siasa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, labda tuelezee mkasa mzima mara baada ya kuondoka hapa kuweza kufika kule hadi kufikia kuweza kupata kuweza kufariki pia Bi Akiba Rajab Ramadhan.
Asante sana. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, kullu nafsin dhaikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq kullu shay'in halikun illa wajha lahu alhukmu wa ilayhi turja'un kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun. Hizi ni aya ambazo watu wote wanazifahamu, zinakaririwa sana kuhusu habari ya mauti, kwamba Mungu sote sisi atatufisha inapofika siku yetu. Ama kuhusu habari ya marehemu, kwanza napenda kuitambulisha taasisi yetu inaitwa Ahlu Sunna wal Jamaa Haji and Umrah Trust. Hii tulianzisha mwaka 2011 na mwaka huu tuliokwenda ulikuwa ni mwaka wa 10, ukiitoa ile miaka miwili ya corona ambayo ingekuwa ni mwaka wa 12. Hajat ameandikisha mapema kupitia mnadhimu wetu wa taasisi anaitwa Ali Muombwa Hassan, ambaye yeye anafanya kazi katika ofisi ya Mufti. Huyu tulimwagiza akatengeneze mazingira mazuri ya hoteli pamoja na mahitaji yote ya watu wetu wa taasisi, na yeye ndio alomleta huyu Hajati. Lakini pia alipotuletea alituletea na jina la mumewe anaitwa Bwana Abdurrahman Saleh. Nafikiri ulipata kumhoji, ilikuwa ende pamoja, lakini Bwana Abdurrahman kutokana na hali yake, yeye ni mgonjwa, kwa hiyo tena akawa yeye Bi Akiba Rajab Ramadhan ndio wakwenda nasi. Katika mahudhurio mimi sikuzingatia sana, kwa sababu nilikuwa na grupu kubwa tunaloenda nalo ni watu 105 45 tumewapata kutoka wapi? Dar es Salaam au Tanzania bara, na kama 8 tuliwapata kutoka Pemba. Kwa hiyo napokuwa siku ya semina ambayo tunafanyia pale Ruhina, nyuma ya jengo lile la ZBC pana makao makuu yetu kwa hapa Zanzibar bara, iko wapi? Mnazi Mmoja, ambayo ndio makao makuu hasa. Na kwa uhakika kuhudhuria kwake sikuweza kuzingatia, lakini nilikuwa nikimuona mwanawe anaitwa Hanifa. Yeye huyu ndo ilikuwa mara nyingi na mtambua tambua. Baada ya hapo siwezi kuzungumza mengi kuhusu habari yake, lakini baada ya kufika kule nilipewa taarifa kuna watu watatu wagonjwa kidogo, hali zao sio sawa sawa, na baadaye ndo nikatajiwa huyo. Na katika masala ya utekelezaji wa ibada hija, mara nyingi sisi tunawachukua hatua baada ya hatua, na tunakuwa na semina mbalimbali za kumhakikisha yule ambaye atafanya hija afanye kwa ufanisi, mbali ya zile za Zanzibar, Pemba na Dar es Salaam, lakini pia huwa tunafika kule kabla ya kulitenda lolote, huwa tuna toa semina hii kwa ajili ya utekelezaji. Basi nilipopata taarifa, kwa sababu sisi wanaume tulikuwa wachache kuliko wanawake, na wale wanawake tuliwagawa makundi, kuna mama mdogo, kuna Bihana Bashamkha Bakran, kulikuweko na ukhti Salma Abdallah Musa, pamoja na wake wangu wawili, mmoja akiitwa Mwanahamis Mohamed Mrisho na mwingine Hidaya Ali Salim. Hawa walikuwa wakiongoza kwa kugawana yale magurupu. Gurupu la Bihana nafikiri ndo alokuwa ameambatanishwa Bi Akiba. Kwa hiyo walifanya naye. Mara moja tuliporejea Maka baada ya ibada ile ya hija, ndo nitaanzia hapo, nikamkuta huko kwenye sofa, sisi tusharejea, wao wamekaa na Bihana. Nikamuuliza vipi kuhusu habari, akanambia kidogo hali yake si nzuri, lakini ashamaliza ibada. Nikamwambia basi inshallah Mungu amuwafikishe. Mimi nikawatilia fatha pale kwamba baadaye wanataka kwenda kufanya tawafu alwadaa. Tawafu alwadai ni ibada ya kuaga ambayo ni wajibu katika mambo ya Kiislamu. Samahani kidogo, kuna mambo ya fardhi ambao ni kutia nia au kuhirimia, kusimama Arafa, alafu kwenda tawafu kuzunguka Alkaaba, pamoja na kwenda Safa al-Marwa, halafu mwisho kunyoa. Haya yanakuwa ni mambo ya lazima. Lakini vile vile kuna mambo ya wajibu kama kwenda zako Muzdalifa kulala, Mina kulala, kurusha mawe, pamoja na hii tawafu alwadai ni wajibu, usipofanya inabidi lazima uchinje. Yeye akasema mimi nitajitolea, sitokwenda nichinjiwe. Kwa hiyo pale nifanyia dua, nashukuru Mwenyezi Mungu alimpa nguvu kwa kiasi fulani, wakaweza kufanya tawafu alwadai. Hii ni kusema kwamba yale yote ya lazima aliyatekeleza, pamoja na ya wajibu aliyatekeleza. Mambo ya suna tena hatujui, lakini moja nilisikia kwamba aliwahi kuchukuliwa na mmoja katika wale viongozi wetu, wakenda wakafanya umra, na hiyo inasemekana alitokana nao tangu nyumbani kwamba baba yangu mie, baba yangu mie, baba yangu lazima nikifika nimfanyie umra. Umra ni ibada ndogo ambayo unaizunguka nini Kaaba baada ya kuhirimia katika Masjidi Aisha, halafu nenda Safa al-Marwa unanyoa, basi unakuwa umemaliza umra. Unaweza ukamfanyia yote katika familia yako unapokuwa unataka. Kwa hiyo kuna wengine wanafanya 2, 3, 4. Taasisi nyingine husema mtu asitekeleze kwanza hii ibada ya umra kabla hajatekeleza fardhi, asije akapoteza nguvu. Lakini yeye mama huyu alitekeleza na aliweza pia kutekeleza pamoja na ile ibada yake ya hija. La msingi naloliona mimi ambalo la kumsifu sana marehemu ni ile ujasiri, umahiri na uhodari, hali ya kwamba kidogo alikuwa dhaifu dhaifu, lakini kila jambo alilifanya kwa ufanisi kabisa. Na Mtume anasema inna Allah yuhibbu abdahu idha amila amala an yutqina, Mungu anampenda mja wake akifanya jambo afanye kwa ufanisi. Basi alhamdulillah tulimaliza hiyo, tukenda zetu wapi hii kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Sasa huko ndo alisikikana, mimi nilitoa salamu, tusikae naye kama mzungumzaji wake, akisema sana, kwa hali nilokuwa nayo mimi nikifa huku Madina itapendeza sana, Mungu kama atanichukua. Hiyo alikuwa kikariri sana marehemu.
Kwa hiyo kila anapokwenda, tumeenda kutembelea mlima Uhud kule, tumeenda zetu Masjidi Quba, Masjidi Kiblataini, zote hizo tunatabaruku kwa ajili ya ziara. Tukaenda katika saba masajidi inaitwa Handak. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochimba Handak, alipoona wale maadui wake watakuwa na ni ushauri alikuwa amepewa na Salmani Al-Farsi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, ndugu mtangazaji, sijui nikute vipi, hivyo hivyo, ilianza kuniathiri hali yake ya maneno hayo. Nkaletewa mi taarifa kwamba huyu mtu anasema sema maneno haya, nasema mji huu ukija kuomba dua ikitokezea Mungu akiipokea, alafu wakati mwingine watu wengine watajuta, watashtuka, watanini, lakini yeye mwenyewe hana habari, alikuwa na hamu hiyo. Kwa hiyo mwisho kabisa, to make a long story short, kufupisha, ilikuwa tushamaliza ziara Mtume pamoja na ziara zote, pamoja na kwenda sehemu zile za lazima, kama pande kwa wanawake walichukuliwa na mama mdogo wakienda zao katika raudha zote zile amezienda huyu mama. Ndio baada hapo sasa tukawa tunasubiri safari ya kurejea. Tunasubiri safari ya kurejea, tukasema we are not supposed to waste time, tutumie hii time kwa kufanya lolote. Tukakumbuka kuna Badri walipopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam vita hivyo. Kwa hiyo mahujaji wote 105 kila mmoja akawa na hamu, lakini yeye tukamwona mgonjwa, tukaambia wewe utabidi ubaki. Nikaletwa salamu maalim kidogo, Bi Akiba anataka kufanya ukaidi kidogo kwenda huko tena, na yeye hali yake mgonjwa ashamaliza yote, lakini alikuwa apumzike madamu hili ni la mapendekezo tu, hata katika sunna haijaelezwa na Mtume kwamba watu waende huko, lakini recommendation ya ulama wanavyuoni wanapendekeza watu wakaone zile historia. Basi yeye alishadidilia. Nikaingia kwenye basi kama kiongozi, nikasema jamani, msafara huu mzito tunachukua masaa 3 kufika huko. Njiani tunapita Rauha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotemea maji akapata baraka. Alafu tutapita na katika kisima Bi'r Shifa, huko pia vile vile mtu anaumwa basi akitumia maji hayo anakunywa. Kusikia hivyo ndio jazba zaidi, akaona basi mimi nitakwenda na hali nilokuwa nakwenda naye. Na kweli tumekwenda katika hiyo Bi'r Rauha, tukenda na katika hiyo Bi'r Shifa, mote mwili akateka maji yake na makopo yake yale alikuwa amechukua kwa ajili ya hifadhi yake, mbali ya maji ya Zamzam ambayo kila siku tunakunywa. Mtume aliyosema ma'u Zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam anokunywa basi Mwenyezi Mungu anamkirimu kile anachokitaka. Kwa hiyo tukenda zetu kule safari, nimeshatoa indhari lolote litatokezea mtu asije akanini, lakini yeye tukamwona amejikaza hivyo hivyo kwenda, na alhamdulillah tumeenda salama tukarejea salama. Lakini siku ya pili yake ndio hali yake kidogo ilianza kudhoofika, tumbo lake kidogo likaanza kuongezeka, na daktari tulikuwa naye Dr. Abu Abdallah Dalidali, yeye ni specialist kutoka Muhimbili, kitivo kile cha Jakaya Kikwete cha moyo. Kwa hiyo yeye alikuja akajaribu kushauri katika hali yake, na akaambiwa na madaktari wenzake katika checking zile kwamba yeye kidogo palikuwa pamejaa katika kibofu chake cha nini, lakini alikuwa hakisi na tumbo lilikuwa kidogo limetumu na lilikuwa maji. Kwa hiyo ikabidi sasa lazima iletwe ambulance achukuliwe, na siku ile ndio siku yetu sisi ya safari. Kwa hiyo mara nyingi munadhim ndo anotambulikana kule kwamba ni mkubwa, naye ni Alimwombwa Hassan, huyo nilosema anafanya kazi ofisi ya Mufti. Mie natambulikana kwa huku na kule wanatambulia wale, lakini kule wa Saudi wenyewe wanamtambua yule. Lakini nilipoona ile case iliniathiri kidogo, na Sheikh Ali Muombo ashawahi siku ya nyuma kubakia na mgonjwa wiki nzima. Jaji Hamisa yeye tulimletea taarifa tu za mmoja alifariki miaka 16 17 hivi. Kwa hiyo alibakia wiki mbili. Nikasema mimi kama mwenyekiti I should have to sacrifice myself to stay there as long as it can. Nibakie kule na mimi nionje ule ukubwa manake. Lakini ile ilinchenja huyu, hali yake sio kawaida, na ndio maana akaona na mie nibakie. Alimuomba nikamwambia, wewe na Birahma rejeeni, lakini mimi nitabakia na mke wangu kwa sababu nimekuja na mke huyo, ndo atanisaidia kuweza mimi nitakuwa pembeni, taarifa zote nitapata. Na kweli Baada ya kupelekwa kule, wakarejea wakaingia kwenye gari wote, msafara ule watu 102 walioondokea kwa Oman Air na wale walioondokea Fly Dubai. Mimi mgeni, lakini tulipelekwa katika hospitali inaitwa Malik Abdul Aziz. Ni hospitali kubwa, manake nilipoingia mule yenyewe inatisha, na wakati mwingine unaweza ukapoa kabla hata hujapewa hizo dawa, jinsi vile inavyoonesha kwamba imetengenezwa kwa ajili ya kusaidia watu. Lakini pale tukazuiliwa sisi, akaja Rais wa Bitha Sheikh Abdallah Talib, wakaja na kina Sheikh Dr. Slim pamoja na yule consul ambaye anaitwa Habibu Awes. Huyu naye akaja, tukaanza kufikiria jinsi gani ya kuweza kuingia ndani kule. Wakasema hairuhusiki, na hasa mgonjwa anapokuwa wa mahujaji wako wale wahudumikiaji mahujaji wenzi wao ambao ni katika wale wale madaktari. Kwa hiyo aliruhusiwa mke wangu tu aende kule kumhudumikia kwa ajili ya kumlive, kuondoka yule Bihana Birahma sijui abakie yeye. Lakini baada ya muda ile hali ilivyokuwa imetisha, ikabidi lazima tukatoa historia kidogo ndani kule kwa madaktari, ana nini huyu daktari? Ikawa sasa shangia katika msafara, mie ndo nimejitolea, ikabidi ndo nipate ruksa kwenda. Nikamkuta ananiambia, maalim, maalim, dua maalim, hali yangu nzito maalim. Nikaambia wamekuaga Bihana na Birahma anaondoka, lakini mimi mwenyekiti wa taasisi nabakia na wewe mpaka unapata uzima wetu, na tutarejea insha Allah Mungu akipenda. Ile kumpa ile relief mgonjwa anapokuwa hali kama ile. Akafurahi sana, asante maalim, nakushukuru sana. Halafu tena pale nikamwambia Bimwana, utakaa naye, mimi siruhusi kukaa sana, uendelee naye, mimi niko nje, likitokezea lolote utanijulisha. Nilipewa fursa ya muda mfupi, nikafanya dua pale, wakaitikia amin. Alafu tena mimi sijui aliyotokezea, lakini within an hour pale pale ikabidi achukuliwe apelekwe sasa ICU kule. Sasa tena akaendelea alioendelea. Mke wangu sasa kanihadithia ile hali. Baada ya kufika kule akamwambia kweli, kullu nafsin dhaikatul mauti. Naam, Bi Akiba baada ya kumweleza mke wangu Bi Mwana Hamisi Muhammad Mrisho, akamwambia kweli, kullu nafsin dhaikatul mauti, uchungu wa mauti kila nafsi itaonja, kwa sababu hali yangu sasa hivi sijawahi kupata maumivu yaliokuwa makubwa sana tangu kuzaliwa kuliko leo. Si hii dalili Mungu anataka kunichukua? Kama ananichukua hapa, Mungu ansamee makosa yangu, ansaidie niweko pamoja na mtume, maneno kama hayo. Bimwana anamwambia utapoa, usiwe na wasiwasi, ni hali ya kawaida tu. Lakini ananambia mke wangu, wakati ule Bi Akiba aliposema mguu wake upandishwe kidogo kwenye kitanda, nilishaanza kuona baridi. Hii inaonekana tayari roho ilikuwa tayari inaanza kutolewa. Lakini akawa anasema sana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sasa wale madaktari nao ni Waislamu, na ile anamuona anamuumia, amempiga shindano za kila aina, ile kuvunja ile pain killer wanasema, kutoumia kila aina, ili kuvunja ile maumivu. Lakini anasema, aliposema vile akaambia naam, hiyo ndio la kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, akawa anasema hivyo. Mimi sijui hayo amenihadisia mke wangu. Baadaye tena yeye akawa amerejea katika kile chumba, akaona sasa madaktari wanaanza kukusanyana kule tena, akawa anaendelea kutokana na ile hali. Lakini anasema kumweleza mke wangu yeye, wakati anasema pale, anasema nilishaanza kuiona hii hali, nilipata kuonyeshwa, niliambiwa mimi kwamba pepo tayari wameshaipata, isipokuwa pana njia refu, ufungu wake huu hapa, lakini ile kule. Anaeleza kumweleza mke wangu, na bahati zile nini filamu zote au video zile nilizorekodi na mke wangu katika baada mimi kufika pale, zote nazo kwa wale madaktari ambao walijumuika. Ndio pale pale mimi baada ya magharibi ile nikaingia msikitini, huku ndo siyajua anotokezea. Nikakaa itikafu kule. Kwa upande wangu mimi kama kiongozi wa taasisi nina wasiwasi, tutakaa siku Ngapi hapana mgonjwa huyu ni wiki, wiki mbili. Ewe Mola muwepesishie ili turejee naye salama. Kama wakumchukua Rabbi, basi wewe ndio unatambua. Nikaisoma dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Mtume kasema ikisomwa hiyo mara 7, ikiwa mgonjwa kuja duniani anakuwa duniani anapata uzima mbio mbio, na ikiwa kumuondosha Mungu anamuondosha mara moja. Basi mimi nikaisoma ile dua mara 7, nayo ni nasallallahu alazim rabbul arsh alazim an yashfiha, nasallallahu alazim rabbul arsh alazim an yashfiha, nasallallahu alazim rabbul arsh alazim an yashfiha. Hii mara 7 ukisoma, Mtume anasema ikiwa mgonjwa wa kuishi duniani anapata uzima mbio mbio, na ikiwa wa kuondoka Mwenyezi Mungu anamchukua katika taratibu, hatosumbua watu. Hayo yalikuja baada ya mimi kunipigiwa simu na mke wangu, shamaliza sala ya Isha, daktari anatafuta sana, nikamwambia nilifunga kwa sababu haya, ongea naye. Ikawa daktari ni namba ya daktari ile ndo ananipigia, anazungumza, ananiuliza lugha gani utazungumza, Kiingereza au Kiarabu? Nikamwambia kila huma zote mbili naweza nikazungumza. Akawa ananizungumzisha Kiingereza, akanambia njoo mbio mbio. Nikamwambia lakini hapo I will get a restriction and impediments to enter inside, nitapata uzito. Akaambia I'm coming to the gate, nakuja mie. Na kweli hilo pandikizi la jitu, daktari ukimwona daktari kweli mashaallah. Na ile manake wakati mwingine kuna mtu mwingine anatisha, ukimwona unajua huyu daktari kweli. Kufika pale hata wale wote reception pale ilibidi wamwachilie yeye, ana funguo zake za kupita mpaka huko. Kwa hiyo alipofika pale akanichukua mimi, hakusema kitu, huruhusiwi kuingia, lakini akaja akanichukua haraka tena akaanza kuzungumza. How do you know the story of Bi Akiba? Nini Akiba nini? Mimi nikawa namueleza eleza kile ninachokitambua, nikamwambia I don't know, especially because we don't have the file of her, but I could say that since we are coming here we have got a problem with her. She was sick, she was got this problem and that and that, nilikuwa akizungumza na hivyo. Basi tukafahamiana vizuri mpaka tukaingia ndani. Tulipofika sasa kule ndio akanieleza ameshaondoka marehemu. Na kule mke wangu ananiambia wamejumuika 12 madaktari, kila mmoja anaenda kumpiga katika moyo vile kumshtua ule moyo, lakini wote wameshindwa, wamekusanyika. Walipotambua kwamba shakufa, zikatiwa kanda kwa utaratibu wao. Kumbe akifa mtu vile inaanza zile kullu nafsin dhaikatul maut wa nabluwakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali, zile mbalimbali zile. Ya ayuha alladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'a sabirin wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'u walakin la tash'urun ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ikawa inasomwa katika hali kama hiyo. Sisi tena pale nikaruhusiwa baada dakika 2-3 kuingia katika kile chumba, kwa maana sasa wamekuwa wamesatisfied, nafsi zao zimetoshelezeka kwamba yule ameshaondoka duniani. Tena mimi nilipoingia mule, furaha yangu sasa si msiba tena, furaha ya kwanza ameondoka mapema, hajahangaika kusumbuka, kwa sababu hakupoteza kauli, akili yake ilikuwa timamu, lakini yale maumivu tu ya mauti ndo alotiwa kwa ajili ya neema. Na Mtume ni kueleze kwamba naye juu ya utume wake, lakini kana yadkhulu fil ma'i yadahu wa yamsa wajha wa yaqulu la ilaha illa Allah inna lil mauti sakaratin. Mtume kuondoshwa kwake ilikuwa kuchukua mkono anatia katika maji, anajipangusa, anasema la ilaha illa Allah inna lil mauti sakarati, hakika mauti ina vilevyo. Kwa hiyo akawa anahusia Mtume mambo mbalimbali, na huyu mama kweli alidiriki akasema maumivu hajapata kuyaona mpaka roho inatoka. Kwa hiyo naingia nimefurahi kwa kazi nzuri aliyokuwa kashaifanya, vitendo vyote vya ibada, fardhi pamoja na wajibu pamoja na ya sunna ametekeleza, mpaka sisi tunakuwa tunachukia tena, huyu si wa kutulia, lakini alijihilikisha nafsi yake ili apate radhi za Mola wake. Kwa hiyo hiyo neema hiyo ameipata dada yetu Akiba Rajab Ramadhani, na sisi tuliitamani, lakini Mtume kasema la yatamannayan ahadukum almauta lidhurrin asaba fa in kana la budda falyaqul Allahumma ahyini kana hayati khaira li wa tawaffani kana wafati khaira. Asitamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya madhara aliyompata. Ikiwa hana budi anatamani, basi ewe Bwana nihuishe kama kuhika ni bora kwangu, na nifishe ikiwa kufa ni bora kwangu mimi. Hayo ndio usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tena pale alhamdulillah, mashallah, maiti hiyo ikawa imethibiti, tukaruhusiwa baada wao kufanya zile harakati zao za mwanzo katika kumkava na kumstiri. Halafu nikaambiwa kahakikishe. Nilipomfungua nikamuona, mimi kwa furaha yangu ilibidi nimbusu, ile kwamba naona ni mtu wa peponi na mimi natamani nende huko, lakini pengine kwa matata nitafika nafasi kama ile. Kwa hiyo alhamdulillah, nikamfunika, akanambia sasa nimehakikisha kwamba ameondoka duniani. Tena mke wangu alikuwa kwa kule kule nyuma, mimi tena nikachukua kidogo alau video ili kuthibitisha, kuwarushia pengine watu wa nini balozi. Lakini bahati pale pale balozi akanipigia simu, anaitwa Bwana Ali Jabir Mwadini, kaja mwenyewe akanambia tayari niko reception hapa. Nikaambia mimi sasa kukufata huko sijui, maana hizo milango tuliopita waombe hao hao. Bahati akajitambulisha, akamchukua pale pale, hakuruhusiwa mtu isipokuwa yeye. Akaja akaona daktari mkuu anaitwa Dr. Hamed, sijui ni Mphilippine au ni Mturki, lakini kama si Msaudia, lakini anazijua lugha zote mbili hizo ya Kiarabu. Akaongea naye na mimi nikaongea naye kwa Kiingereza, tukafahamiana kwamba anaandika ripoti ambayo ni lazima kuonesha tangu anampokea mpaka kutoka kwao. Bahati nzuri alhamdulillah, mambo yale yalikwenda, amechukua saa 2 zile ijrati procedure process za kuweza kukamilisha yale. Baadaye tukaruhusiwa sasa, maiti huyu hamtopewa mpaka hao muasasa wenu wathibitishe kupewa kwenu. Kwa hiyo wao walimchukua tukampeleka mochwari, akalazwa pale. Sasa sie tena ndo tukaanza kuwasiliana na marehemu pale pale. Wakaniuliza, nikamwambia mimi ninayo simu ya mwanawe Hanifa. Basi akasema mpigie huyo huyo. Nilipompigia hakupokea, yeye kapokea mumewe. Nikasema nzuri sana, maana kumpa mwanamke na kwa mtihani. Bahati naye alipopata ile taarifa, tunaomba idhni azikwe huku Madina au tumrejeshe Tanzania. Hiyo ni kauli tu tunatoa, lakini kikawaida hawezi akatolewa kuachwa katika ardhi tukufu aje kuzikwa katika ardhi yetu sisi hizi kama za Mwanakwerekwe na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo baada ya mazungumzo hayo ikapita delay kidogo, tunawasubiri wao, tukaona tusifanye ili suala mbio mbio, itakuwa hatujapata idhini, na katika masala ya maziko lazima walii wa yule mtu aliyokuwa ipatikane ndio anatekelezwa, ila inapotokezea dharura. Kwa hiyo tukasema tusubiri mpaka asubuhi, asubuhi na mapema. Naam, ile wakati ule ilikuwa saa 8 tena na nusu. Fursa aliyopata golden opportunity kusaliwa katika msikiti wa Mtume. Lakini si hiyo tu kusaliwa, watu wengine wanasaliwa watu 3, 7, 10, 20, 30. Yeye the single person, only one person, ni yeye tu, labda na kitoto kichanga waliokuwa wamechanganyishwa. Na mimi nimepata golden opportunity kupata ile front row pamoja na wenzangu, imamu anaposalia na sisi kwa ajili ya kumsalia maiti yetu. Hiyo ndio ilikuwa fursa aliyoipata. Waarabu wanasema fursatun dhahabia, fursa ya dhahabu ambayo mtu akipata hiyo, alhamdulillah, golden opportunity. Bil mawathalja nakiha min alkhataya kama yunaka thawb al-abyad min ad-danas wa'idha min adhabi nar wa adhab al-qabr ya rabbal alamin. Ya qawiya matin bika nasta'in. Allahumma ya sabika al-ghawth ya samia sawt wa ya kasi al-inzam lahman ba'da al-maut aghithna ajirna min khizi ad-dunya adhab al-akhirah wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. اللهم اغفر جميع المؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات، خصوصا أهل القبور، اجعل قبورهم ضياء والنور الفسحة السرور والبهجة الحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحيات فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وسلم.
Na mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, Fahari ya Zanzibar, kama ulivyomsikia mkuu wa msafara ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Ahlus Sunna wal Jamaa juu ya swala zima la mkasa wa kufariki kule Nchini Saudi Arabia, ambapo alikuwa tayari ameshamaliza kufanya ibada yake ya hija akiwa katika ziara kule katika mji wa Madina, Bi Akiba Rajab Ramadhan. Bila shaka utakuwa umepata mengi, utakuwa umepata mazingatio makubwa na ibra iliyotukuka na iliyoheshimika kweli kweli. Mimi nilikuongozea matangazo haya si mwingine bali ni mimi Ibrahim Burhan, kadhalika nikiambatana na mpiga picha wangu Bwana Mwarabu Madi. Bila shaka umejifunza mengi, umeyaona mengi. Bila shaka kifo hakina pazia. Almautu babun wa kullu nasu dakhiluha walmautu kasun wa kullu nasu sharibuha. Mauti ni gilasi, kila mmoja atakunywa gilasi hiyo, na mauti ni mlango, kila mmoja atapita mlango huo. Nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.